Chuga umeniuliza. Bana Chuga hii mimi nilipiga
Hapo kwa Chuga hapo. Chuga boy, Wonder Kid, fundi wa bori. Niliona kuna kama tempa yako iko juu sana kwa Chuga.
Kwa Chuga unajua tempa yangu ilikuwa kubwa sababu ni mchezaji ambaye tayari mimi nawasiliana na viongozi wa Fountain, na huu mchezaji Chuga tayari ameshakuwa kuna vilabu vikubwa vinamhitaji Ulaya, na tayari alikuwa mipango inaenda vizuri, imebaki tu swala la visa. KA Gent, sio wale Genk ambao kuna watu wanasema Genk sijui nini, lakini ni Gent wale ya pale Ubelgiji. Sasa mipango imeshakamilika, mchezaji baki kidogo tu aanze safari, visa na nini ndio inafanywa kazi, alafu inaibuka hizo taarifa.
Kwa hiyo kwa maana hiyo Yanga walipita mlango wa 1.
Hawajapita, kwa sababu mimi taarifa baadaye nikaja nikatafuta clarification, nikampigia afisa habari of course Isa Mbuzi. Isa Mbuzi anaweza akawa anazungukwa na viongozi, nikaona haitoshi. Unajua afisa habari, wewe kazi yako unapewa tu bana document, nenda kaongee. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika unaweza usishirikishwe wala vipi. Mimi niliongea na rais wa klabu yao kabisa kwa dakika karibia 30, Bwana Jafet Makao, nikamwambia huyu kijana kwa talanta alionayo, umri wake ni mdogo, miaka 18, anahitaji kukua zaidi, anapata ofa ya nje, lakini taarifa zinaenea kwamba anaenda Young Africans, vipi? Akasema mimi nashangaa, naona tu hizo taarifa, lakini hamna uongozi wa Yanga uliokuja kwangu. Na mimi nikamuuliza hao, inawezekana vipi mchezaji ana mkataba miaka 5 kwenye timu yako alafu ni kijana mdogo, alafu eti wafanye mazungumzo na uongozi wa klabu ya Yanga bila kufahamu? Hiyo si ni kesi? Akasema sasa mimi nimeona nitetesi watu wameandika na nini, lakini Yanga bado hawajafika, waje wabishe hodi tuongee. Lakini mwisho wa siku nilichokuja kubaini ni kwamba hivi vilabu vikubwa vina uwezo, vina nguvu kubwa sana. Haya, wanaweza wakaingiza masuala ya kisiasa wakamchukua mchezaji, unaelewa eh? Na hakuna mchezaji bongo hapa ambaye hataki kucheza Yanga na Simba. Hata huyu bwana mdogo mimi naamini anatamani sana kucheza Yanga pale, lakini lazima apate washauri wazuri. Unaenda kucheza Yanga, what for? Kitu gani ambacho kinafuata baadaye? Kwa sababu Young Africans ni timu ambayo itakupiga pressure tu. Utaenda Yanga, utaenda Simba. Sasa kuna watu walini attack mimi, unajua mimi nilifoka sana pale. Nikasema yani mchezaji eti anaenda kupewa milioni 5. Nikasema milioni 5 mimi sasa kumsajili huyu jamani nikawa namlipa huyu.
Yaani wewe mwenyewe Friji Bovu ulikuwa unataka kumpa Chuga milioni 5 akaendelea kukaa pale Fountain Gate.
Yes. Yaani mimi milioni 5 naweza nikachukua nikampa milioni 5 yule pale. Nikachota ile hela nikaenda nikachota kwenye akaunti yangu nikawa namlipa Chuga. Watu, oh, wewe kwani unalipwa shilingi ngapi? Wewe hujui status ya benki status yangu mimi, hujui. Kwa hiyo tulia, lakini mwisho wa siku point yangu mimi ni kwamba nilikuwa najaribu
Watu wanaona kama unawabania ridhiki Young African.
No, nilikuwa natoa elimu kwa mchezaji kwamba huyu ni mchezaji mdogo. Yanga ni timu yenye pressure. Tunajua tuna list ya wachezaji wengi sana walioenda pale kwa pupa na baadaye wakapotea. Tunajua wachezaji wengi sana walioenda kwa pupa pale Simba wakapotea. Wewe mwangalie Ladack Chasambi, sio? Shaffih Dauda Godfather kwenye game ameshamtafutia kabisa Ladack Chasambi maisha kipindi anacheza Mtibwa Sugar, bwana mdogo we, kuna timu imepatikana Ulaya, twende ukacheze Ulaya. Watu wanamshika masikio, twende ukacheze Simba. Leo hii Chasambi uko wapi? Msimu huu ulioisha mniambie Chasambi amecheza mechi ngapi pale Simba, si ndio? Sasa haya, Chasambi walau kidogo unaweza kusema ana nafuu, tayari alishapita pita kwenye misingi. Huyu Chuga ndio msimu wake wa kwanza amepandishwa kwenye timu kubwa, si ni timu ya Fountain Gate. Na Jafet Makau alimpata huyu kijana kwa bibi yake pale Arusha. Amemuona tu kijana ana talanta, akamchukua akaenda kumpeleka kwenye shule yake pale Dodoma, akasoma, baadaye akasema mimi sitaki kuendelea na shule. Akamchukua, akaona kipaji chake, akampa kwenye timu ya, akawa anacheza kwenye timu za vijana, baadaye akampandisha juu pale. Leo Yanga eti wanamtaka. Mimi sikatai Yanga kumsajili, lakini je, wanaenda kuendeleza kile kipaji chake? Ishu yangu mimi ni kwamba unaenda kucheza kwa Yanga au Simba. Je, kipaji chako kitaendelea ama utaenda kupotea kwenye game? Na milioni 5 watu washavuka huko. Brother, milioni 5 kwenye mpira ni kitu ambacho hakipo hicho. Sasa wewe Chuga unafikiria sasa hivi akienda Yanga huko nyuma anapata msururu watu wangapi wanaomtegemea? Si watu ni wengi sana. Watu watamani wale kupitia Chuga. So kwangu issue ya mshahara ilikuwa ni issue nyingine tu ambayo mimi nilijaribu kuchagiza, lakini issue yangu mikubwa ni wachezaji wakipata fursa ya kwenda kucheza soka la kulipa Ulaya waende, kwa sababu ni exposure. Wewe imagine Chuga anaenda kucheza kule, Issa Bushiri kwa lugha nyingine, alafu anatoka anaitwa timu ya taifa. Fahari iliyoje! Mchezaji fulani ametokea KAA Gent ya pale Ubelgiji, au ametokea KRC Genk, ametokea Fenerbahce ya Uturuki, sijui ametokea Sporting Lisbon ya Ureno. Ni raha, ina faida kubwa sana. Yanga na Simba ukiingia pressure itakuvaa mitandao ya kijamii, wanawake wanaanza ku DM ule mtoto mdogo yule.
Asipokuwa na wasimamizi wazuri, kesho kitambaa cheupe
Nakosa kupanga Sinza na Kinondoni.
Unapishana naye tu, si tayari, alafu yuko kwenye full shade, yani unampoteza haraka kabisa. Akienda kule mbele kwangu nilikuwa naona kuna faida zaidi. Asiende Yanga wala Simba, aangalie zaidi mbele. Kama ingekuwa hakuna timu ya Ulaya iliyokuwa inamtaka na kwenye process inaendelea, mambo yanaendelea vizuri, mimi ningeruhusu, tungesema waende tu akatafute maisha ya Young Africans.
Bwana, kuna tetesi hapo hapo Young Africans katika swala zima la usajili, tukimalizia, wanahusishwa na Samba Kone ambaye inasemekana kwamba yuko kwenye hatua za mwisho, na Yanga wakihusishwa kwamba kuachana na Shadrack Isiaka Boka. Unadhani kwamba ni kamari wanaoicheza ni sahihi kwa upande wao?
Nani? Kone. Samba Kone ni mchezaji mzuri kwa sababu kwenye ligi ya Ivory Coast pale Ligue 1 wanamtemu kama ndo beki bora wa msimu. Amefanya vizuri sana akiwa amepiga assist 4 akicheza pale Mona FC, na uliona balaa lake, sio? Na sio Yanga tu anahusishwa. Ameshawahi kupita Parado, lakini pia huyo hapo hivi hapo unazungumza na wewe kuna timu nyingi zinamhitaji kama USM Alger wanamhitaji, Shabab Riyadh, wale CR Belouizdad wanamhitaji. Unaona matimu makubwa makubwa huko. Lakini mchezaji yeye mwenyewe ana opt kwenda Yanga kwa sababu anaona kuna wachezaji wengi ambao wamefanikiwa kutokea pale Ivory Coast pale kina Pacome, kina Yao Attohoula Kouassi. Kwa hiyo Young Africans wako katika hatua za mwisho kabisa kukamilisha usajili wa Samba Kone, na ni kijana mdogo miaka 22 23. Ukiangalia height yake unaweza ukashtuka sana, hii jamaa mbona njemba, mbona ana mwili mkubwa sana. Lakini huyu jamaa ukimwangalia ana uwezo. Nimemwangalia, nimeona uwezo wake wa kucheza ni kariba ya Joyce Lomalisa. Unamkumbuka Lomalisa yule aliyokuwa na uwezo wa kupanda na kushuka?
Sio Lomalisa huyu wa sasa.
Lomalisa sasa hivi si hatujamuona muda mrefu, alafu injuries hapa na pale. Huyu Samba Kone ana uwezo wa kupanda, akapiga cross, akapiga akashuka chini kwenda kukaba. Boka akikimbia ni kama wale wa Mang'ati, ushawahi kuona wa Mang'ati wa Barbaig yule. Anakimbia hapo anasahau kurudi. Anapanda kweli kweli, alafu pia cross zake nyingi sio accurate.
Kwa hiyo maana yake Yanga kuingia sokoni kwa Samba Kone wako sahihi.
Sana sana sana. Na fullback wa kushoto alikuwa anamhitaji wa kigeni, na huyo ni mbadala Saina. Sio leo walianza kumtaka tangu msimu uliopita, alikuwa na mkataba, lakini msimu huu unaona mambo.